Watu wengi wataingia motoni sababu ya zambi ya kuwaziana, ya kuhukumu. Yaani kuko watu wanakuwa kuhukumu wengine haraka haraka. Mara unaandikia mtu message, wala unamuita hakujibie, unamwandikia mara ngapi hakujibie, unaanza kusema vitu vingi vingi. Oh, anaanza kujiona tangia alikuwa hivi, ashakuwa mwingine mwingine, ajibi yake tena, anawaza biko anamlomba kitu, anaanza jiona nini. Unaanza fanya zambi mu maisha yako, na kumbe haujui venye mwingine iko napitia. Kuna siku unapitia vita ya ajabu sana. Sasa zaidi sisi watumishi wa Mungu tuko na vita ya mingi, shetani anatupiga vita vya ajabu sana. Tusikuwe tayari kwa kuna hukumu, kuhukumu kila wakati, tutafanya zambi bure. Na mara tuko mu mamisio ya kazi, tuko na mabitu ya mingi mingi. Kama mtu hakujibie, unamuacha, unamuacha na unamuombea, unamuacha na unamuombea, unamuombea. Mungu akikafungula mlango atakujibia. Ni vile nitafuta kuhimiza ndugu zangu, tusifanye zambi bure, tusifanye zambi bure. Tuko tuna zaidi kuwa kunaombeana. Haujibi mwingine iko unapitia maisha, haujui hata vita yenye iko nayo, haujui majaribu yenye iko nayo, kisha unakuwa tayari kwa kuna hukumu hukumu. Nitafuta nilisikia niambie watu vile tuache hiyo vitu ya kusema sana na kuwaziana mengi, haimpendezi Mungu, haimtukuze Mungu. Tuache hizo tabia, haziko nzuri. Oh, anaanza kujionesha, anaanza kuwa hivi na hivi hivi na hivi. Zambi ya mawazo, zambi ya mawazo itabeba watu wa mingi mumoto. Tutengeneze maisha, tufanye angalisho, midomo yetu siko nasema sema vitu mingi mingi. Ya, ni vile ndugu zangu, Mungu awabariki.